Leo tuangalie vituko vya aliyekuwa rais aliyekuwa anafahamika kwa jina la Mobutu Sese Seko. Kila uchao Afrika imekuwa ikishuhudia vituko vya viongozi wao. Viongozi wachache wamepata na wanaendelea kujitoa kwa ustawi wa bara letu, lakini wapo waliopata kuacha makovu makubwa kwa nchi zao. Mmojawapo ni Mobutu Sese Seko. Yeye alipenda kuitwa Kuku Nzegembu wa Zegamba, yaani shujaa mwenye enzi asiyeshindikana. Ingawa alizaliwa na kupewa jina la Josefu Desire Mobutu, alikuwa rais wa Kongo DRC Kinshasa, kipindi kile ikiitwa Zaire, mwaka 1965 na mwaka 1997 baada ya kupinduliwa na Laurent Kabila. Tuangalie vituko vyake 10. Namba 1, kila alipofanya ziara zake kwenda nje ya nchi aliondoka na wakuu wa majeshi wote pamoja na funguo za magara yote ya silaha, akihofia kupinduliwa na wakuu wake wa majeshi wote. Yaani alihakikisha hakuna funguo za magara ya silaha zinabaki nyuma wala wanajeshi wana vyeo vya juu. Namba 2, miaka 1970 mpaka mwaka 1971 Mobutu alitangaza kile alichokiita kampeni ya utamaduni wa Kiafrika. Alitoa amri kwa raia wote wenye majina ya Kikristo kuyaacha na kutumia majina yenye asili ya Afrika. Haitoshi, alibadilisha jina la Kongo kuwa Zaire. Alipiga marufuku suti za Ulaya. Mwenyewe alianza kuvaa suti zilizoiga mfano wa Mao Zedong. Namba 3, mpaka kufikia mwaka 1984 alikuwa ni mmoja ya rais mwenye ukwasi wa maana. Alihifadhi karibu dola bilioni 4 za Marekani. Yeye alikuwa na uchumi imara kuliko nchi aliyoiongoza. Watoto wake walipelekwa shuleni jijini Paris, Ufaransa kila siku na jioni kurudi nyumbani Kinshasa kwa ndege ya Concorde. Lakini kwa sasa binti yake mdogo aitwaye Ngawali ni mhudumu wa mgahawa huko Paris. Namba 4, Mobutu alikuwa ni mpenda soka. Aliita wachawi na waganga wote kutoka mji mkuu wa Zaire pale nchi ilipopata nafasi ya kushiriki kombe la dunia Ujerumani mwaka ule 1974. Aliwakodia ndege kwenda kuwaganga wachezaji. Walitua na madawa yao na kufukiza usiku kucha, na siku ya mechi ya kwanza ilipofikia dhidi ya Yugoslavia, Zaire ilipigwa magoli 9-0. Namba 5, alitunga sheria iliyotaka vituo vyote vya runinga kuonesha picha yake ikishuka mawinguni kila siku jioni kabla ya taarifa ya habari kuanza. Akaongeza wanapaswa kutaja jina lake tu na sio jina la mtu mwingine. Namba 6, akiwa anafurahia maisha mazuri huku uchumi wa Zaire ukiyumba, yeye alijenga uwanja wa ndege wenye uwezo mkubwa wa kutua ndege kama Concorde kwenye hekalu lake huko kijijini kwao. Namba 7, kabla Mobutu hajafariki alitaka mwili wake uchomwe moto na majivu ya mwili wake yasambazwe kwenye ardhi ya nchi aliyozaliwa na kuiongoza kama mfalme. Namba 8, kulikuwa na migomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu miaka 1969 walipinga nguvu iliyotumika. Wanafunzi kadhaa walikufa na aliamuru wanafunzi 2000 wengine wakamatwe na waingizwe katika jeshi ili wajifunze nidhamu. Amri hiyo ilitekelezwa na wanafunzi hao waliingia kulitumikia jeshi. Namba 9, Mobutu akiwa msaidizi.